Hivi mpaka tulipo hapa, mpaka tunavyozungumza hapa, fixture ya hili shindano haijatoka. Hata leo tulikuwa na watu ambao wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya hili shindano, kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja wa Taifa na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yao wamejaribu kutuonyesha kwamba fixture ya hili shindano itatoka katikati ya wiki ya pili ya mwezi wa 9, lakini itoshe tu kusema kwamba ni shindano ambalo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na katika kikao chetu cha leo waandaaji wametuomba katika kipindi cha baina ya Oktoba na Novemba 21 timu ya Simba tuweze kuitoa kwenye fixture zetu za ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yametupelekea kuweza kuchakata ratiba yetu, kuweza kukawia kuitoa ratiba yetu, lakini msingi wake mkubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tukija kuitoa ratiba yetu inaweza kuwa rafiki, inaweza kuendana na changamoto hizo za mashindano mbalimbali ambayo nimeweza kuyazungumza hapo kabla. Moja kwa moja tukienda kwenye ratiba yetu, unaweza ukaona sasa ratiba yetu kwa mujibu wa mpangilio tuliokuwa nao. Ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, michezo ya raundi ya kwanza itaanza kuchezwa Agasti 15, 2023, na ligi yetu kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, kwa maana ile michezo ya raundi ya 30 tunategemea kuicheza mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2024. Kama nilivyosema, raundi ya kwanza zitachezwa, amini pazia letu tutalifungua tarehe 15 2023, tutakuwa na michezo mitatu and then itafuatiwa na michezo ya tarehe 16 michezo miwili, and then tarehe 17 mchezo mmoja, and then tarehe 22 na 23 tutakuwa na mchezo mmoja mmoja. Na kitu kingine ambacho ningetamani waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuweza kutambua, tumekutana na mazingira magumu kuliko kipindi chote cha uandaaji wa ratiba kwa sababu ya wingi wa mashindano kama nilivyo yaainisha. Lakini unaweza ukaona kwamba ushiriki wa timu zetu nne kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida yamechangia kuweza kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Unaweza ukaona tunaanza michezo hiyo ya CAF kwa maana ya preliminary round baina ya tarehe 18, 17, 18, 20. Na unaweza ukaona timu zetu hizi nne mpaka tarehe 13 watakuwa wako Tanga kwa ajili ya shindano lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo tumelazimika kuona ni namna gani nzuri kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya timu zetu hizi kuweza kushiriki hilo shindano la ngao ya jamii, lakini pia kuweza kushiriki katika hiyo michezo ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, mechi zao zitakuwa zinachezwa baina ya Jumamosi na Jumapili. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo michezo yetu ya Jumamosi na Jumapili ya ligi kuu ya NBC inavyokuwa na changamoto, kwa sababu kuna timu zetu nne baina ya Jumamosi na Jumapili watakuwa wanatuwakilisha taifa, watakuwa katika ushiriki wa hilo kombe la Confederation Cup, lakini na hiyo CAF Champions League. Kwa unaweza ukaona inatuachia sasa nafasi ya ligi kuu ya NBC kuweza kuchezwa baina ya siku hizi za katikati. Kwa hiyo toshe kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu hususani kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia kwa maana ya Azam na Singida, wenyewe watakuwa na ratiba ngumu zaidi ukilinganisha na timu ambazo hazishiriki hayo.
Hayo mashindano, sababu unaweza ukajikuta kwamba wao watakuwa wanashiriki mashindano yote ambayo kama bodi, kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunayasimamia. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuzungumza hayo machache, twende sasa kwenye michezo yetu ya ufunguzi ya raundi ya kwanza. Itakuwa ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold. Lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12:30 itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili. Itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya nane. Itachezwa kwenye raundi ya nane ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024 kwa mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 huwaga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, basi niwashukuru sana kwa uwepo wenu na nipende kuwapongeza kwa kujitoa kwenu. Mmekuwa ni wadau muhimu sana kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mkizifikisha kule ambapo sisi wenyewe isingekuwa rahisi kuweza kuzifikisha. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mungu azidi kuwaongezea hiyo nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya, na niwatakie kila laheri. Karibuni sana. Kama kuna maswali mawili matatu, basi tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaendea. Karibuni sana.
Haya, asante. Unaitwa nani? Samuel Mbale. Karibu sana.
Ya, ni swali la msingi. Actually mchana huu ndio tulikuwa na kikao hiko tulikuwa na kikao hicho na wenzetu wa Kafu ambao wanaandaa hilo shindano la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, I mean wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza Kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza, and then wao watakapotoa hiyo ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa yaruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe.
Asante sana kwa kukubali kwamba mchezo kati ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club ni katika michezo mikubwa. Hata ukihitaja michezo mikubwa minne ya hapa Afrika, huo ni mmojawapo. Ni mchezo mkubwa fahari ya bodi ya ligi, ni mchezo mkubwa fahari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini ni mchezo mkubwa fahari ya CAF. Kwa hiyo kitendo cha wao kuona kwamba wanaweza kufikiria namna ya kufanya kuhusiana na huu mchezo ni ishara kwamba kuna uwezekano wao katika kutoa ratiba yao ambao bado haijatoka, wakaona namna gani huu mchezo unaweza ukasalia hapa hapa. Kwa hiyo ndio sababu huu ndio mchezo pekee katika hicho kipindi ambacho mtendaji mkuu ameelezea kwamba Simba itaondolewa. Huu ndio mchezo pekee ambao bado tarehe yake haijabadilishwa, iko pale pale kwa sababu itategemea na ratiba itakavyotoka. Kwa hiyo majawabu yako hivyo, na nikaribishe swali la pili.
Ya, miongoni mwa sababu kubwa ambayo imepelekea ratiba yetu kuchelewa, yani miongoni mwake ni kuona namna gani nzuri ambavyo hivi vilabu vyetu vinne vinaweza vikashiriki mashindano yote waliokuwa nayo bila kuathiri ratiba ya ligi kuu ya NBC. Na ndio maana nafikiri tutakaposhare ratiba yetu mtaona ile michezo ya Simba katika baina ya Novemba na ukiondoa huu wa Simba na Yanga, baina ya Oktoba na Novemba, michezo ya Simba mingi tumeiwekea TBA. Lakini pia tumejifikirisha kwamba kama swali lako la msingi ulilouliza kwamba wakimaliza kurudi wanachezaje, actually ndio ilikuwa swali gumu na ndio swali ambalo lilipelekea kwa namna moja ama nyingine kupelekea kuchelewesha hii ratiba yake, lakini tumelipatia majibu. Kwa hiyo niwatoe shaka tu kwamba tutamaliza ligi yetu bila kuwa na viporo, tutamaliza ligi yetu kama ambavyo kanuni inavyotuelekeza kuweza kumaliza. Na ndio maana nikatoa angalizo kwamba Simba, Yanga, Azam na Singida, yani watazamie kuwa na ficha ngumu kulinganisha na timu nyingine ambazo hazina mashindano hayo ambayo wao wapo. Of course hiyo iko wazi kabisa kwamba ratiba ya Yanga ama Simba haiwezi kuwa sawa na ratiba ya Mtibwa ama Mashujaa, si ndio? Kwa sababu hao wenzetu wana mashindano mengi hapa katikati ambayo wanashiriki. Kwa hiyo kama bodi tumekaa tumeyatafakari yote, na bahati nzuri tuliwaita vilabu vyote vinne, tuliviita tukakaa nao tukajaribu kuonyesha ni namna gani ambavyo wanakuja kupambana na changamoto ya ratiba ukilinganisha na timu nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelizungumza, tumelijadili, mwisho wa siku tumelitafutia dawa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaenda nalo. Na niwashukuru hivyo vilabu vinne kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa, na ndio na kushiriki mashindano mengi ndio ina define ukubwa wako pia. Yaani huwezi kuwa mkubwa alafu unashiriki mashindano machache. Kwa hiyo bahati nzuri wametuelewa vilabu, wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo ni imani yetu ratiba yetu tutaiendea kama ambavyo tulivyokubaliana, kama ambavyo vile kanuni zinavyotuongoza.
Asante sana.
Tulipata malalamiko mengi kutoka kwa timu shiriki za mashindano hayo, kama mtakuwa mnakumbuka. Tushawahi kuichezesha Yanga, walikuwa wanatoka sikumbuki vizuri, lakini walikuwa na mechi Mwanza pale, walikuwa wanacheza na Kagera. Tushawahi kuichezesha Simba, walikuwa wanatoka Malawi kama sikosei, wakaenda kucheza Mbeya kama sio na Prison na Mbeya City nakumbuka. Kwa hiyo kwa msimu uliopita sikumbuki ni lini timu ya Simba, Yanga, Azam ama Geita walitoka kushiriki kwenye mashindano yale ya CAF Confederation Cup ama Champions League, and then wakawa na space ya kukaa siku 7 kuelekea kwenye mechi zao. Nafikiri ndio msimu ambao tulikataa maombi mengi ya kuahirisha michezo yao Kuliko msimu wote mwingine. Na nashukuru at the end of the day msimu uliopita tulifanikiwa. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashuhuda kwamba watu wanacheza mechi za kafu wanakuja wanacheza mechi za ndani. Ni kitu ambacho tumejaribu, tunaona kinawezekana. Kitu kikubwa ni kuona namna gani ambavyo ratiba yetu inakuwa rafiki ili kutoa ushiriki mzuri wa mafanikio kwa vilabu vyetu hivi vinavyoshiriki hizo mechi za CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kitu ambacho ofisi yangu, kitu ambacho TPLB tumeweza kukizingatia. Na ndio maana kama mtaiendea vizuri hii ratiba tutakapoitoa, mtaweza kuona kwamba timu nyingi zinazoshiriki, hizo timu zinazoshiriki mashindano hayo ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, tumeonelea ili kuweza kufanya maisha yawe rahisi, michezo yao mingi ya kuelekea kucheza hizo mechi zao ifanyike Dar es Salaam. Unaweza ukaona labda anaweza Singida mechi kuelekea kwenye ile wiki ya kwenda kucheza CAF Confederation Cup, kwamba ili maisha yawe mepesi kuliko acheze mkoani, ni vizuri mechi yake acheze Dar es Salaam, akimaliza anapanda ndege anakwenda kucheza mechi ya away. Alkadhalika kwa Simba, alkadhalika kwa Yanga, alkadhalika kwa Azam. Tumeona ndio njia rahisi ya kuweza kuwasaidia ili waweze kuwa na ratiba rafiki, ili waweze kutupa kile ambacho kila Mtanzania anatamani kuweza kukipata. Na ukitazama hii ratiba, tumeakisi timu zetu zote nne ziweze kucheza fainali. Kwa hiyo tutegemee hapa fainali ya Singida na Azam, tutegemee hapa fainali ya Simba na Yanga kwenye Champions League. Ndio ratiba inavyoakisi. Tuseme inshallah, waandishi wa habari. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumeiendea katika ambayo timu zetu zitafika mwisho, zitafika fainali. Kwa hiyo tuone ni namna gani ambavyo tunawapa ushirikiano, tunakuwa pamoja nao ili lengo letu liweze kutimia. Lakini nakuhakikishia hakuna hiyo space itakayotoka. Ikitoka hiyo space basi itakuwa kwa ajili ya timu zote, ili kuweza kuona namna gani ambavyo ligi yetu ule msingi wa haki, msingi wa fair unapatikana. Unapokuwa na msingi wa fair na haki umepatikana, basi hata shindano linakuwa rafiki, hata bingwa pia anakuwa ni yule ambaye anastahili kupata ubingwa. Swali jingine la kwanza KMC ya KMC na Ruvu, tulipokea taarifa za mchezo ya kutoka kwa kamisa wa mchezo, kutoka kwa general coordinator, kutoka kwa mwamuzi pia, ambao wao kwa kiasi kikubwa ndio wanaweza wakaqualify ambulance ama wanaweza wakadisqualify ambulance kwa ajili ya mchezo husika. Lakini bahati nzuri taarifa zao zote kwa pamoja zinaonyesha kwamba ambulance ambayo ilikuwepo katika mchezo husika ilikuwa inakidhi hitajio la kikanuni la kuwa sehemu ya hiyo ya ambulance ya kuhudumia huo mchezo husika. Na kama unavyojua katika utaratibu tuliokuwa nao, jicho letu linakuwa ni la kamisa, general coordinator na mwamuzi. Kwa hiyo kamisa, mwamuzi na general coordinator waliweza kufanya kazi yao vizuri, wakatuletea taarifa yao. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaweza ukaona hatukuwa na kingine tena cha kuendelea baada ya kupokea hiyo taarifa. Lakini umekuwa na hoja ya msingi, umekuwa na swali la msingi kupitia vyombo vyenu vya habari pia tulichukua hili tujaribu kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo uwepo wa ambulance ambayo ina facilities zote ni jambo kubwa kuliko mambo yote katika mchezo wa mpira wa miguu, katika mchezo huo wa dakika 90. Kwa sababu unapoongelea ambulance yenye kila facilities zote, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unaongelea uhai wa wachezaji, unaongelea uhai wa mashabiki, unaongelea uhai wa viongozi ambao wamekuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo nikushukuru, hoja yako ni ya msingi, swali lako ni la msingi, vilabu wanatusikia hapa, wasimamizi wa vituo wanatusikia. Kwa hiyo tuone ni namna gani bora ya kuweza kuleta ambulance zile zenye kidhi, zenye ubora ule ambao tunaokusudia katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu hii ya Ligi Kuu ya NBC, michezo ya Championship pamoja na michezo ile ya First League.
Kwa sababu pia
Kwanza nichukue nafasi hii kuelezea umma kwa ujumla katika eneo ambalo hatuna masiara na hatuna mchezo katika msimu huu wa 2023 2024 ni eneo hilo la viwanja. Ya kiwanja ambacho kitaonekana kinakosa sifa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, yani tafsiri yake ni kwamba michezo yetu ya ligi kuu haiwezi kutumika hapo.
Nafikiri nyinyi nyote ni mashuhuda ni namna gani ambavyo tumekuwa tukiliendea hilo eneo. Tunafungia viwanja. Umeitaja Ruvu Shooting hapa. Ruvu Shooting ni mwathirika mmojawapo katika hilo eneo la viwanja. Tulifungia kiwanja chake tangu tunaanza ligi mpaka tunamaliza ligi, hakuwahi kurudi kuweza kucheza hapo, na bahati mbaya akawa ameshuka daraja. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo hatuna namna yoyote ya kuyatendea haki zaidi ya kuona kwamba viwanja vinakidhi matakwa hayo ya kikanuni, basi ni eneo hilo la viwanja. Kwa hiyo nikutoe mashaka tu kwamba msimu wa 2023 2024 michezo yetu ya ligi itachezwa katika viwanja vyenye kukidhi matakwa ya kikanuni, vyenye kukidhi takwa lile la sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Hayo mambo mengine kwamba kiwanja kiliruhusiwa baadaye kimefungiwa, yani kwa kweli kwangu mimi bahati nzuri mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, yani kila mtu anaona kama kiwanja hakifai hakifai, kama kiwanja kinafaa kinafaa. Yani hakuna namna ambavyo utafungia kiwanja alafu tena watu baadaye hususan waandishi wakatoka kwamba kiwanja fulani kimeonewa ama namna gani. Bahati nzuri waandishi, vyombo vya habari, bahati nzuri wote waga wanakiri kwamba kiwanja kile kimefungiwa kweli kimekosa hizo sifa za msingi. Kwa hiyo la muhimu ni kuungana mkono katika hii ajenda, kuona kwamba michezo yetu ya ligi inachezwa katika viwanja vinavyokidhi bila kujali kiwanja sijui kilifunguliwa kikafungiwa, kwamba lengo kubwa ni kutimia kwamba michezo yetu ya ligi ichezwe katika viwanja vinavyokidhi ule ubora ambao kanuni na sheria namba 1 inazungumza. Viwanja vyetu vingi ni vya natural, unajua. Kamati inaweza ikapita wiki hii kukagua, lakini baada ya siku 4-5 hapa, kama unavyojua mazingira tuliyokuwa nayo, kiwanja kikapoteza ubora. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa certificate kwa sababu kamati ilipita ikakagua, hata kama kiwanja kimepoteza ubora, kimepoteza matakwa yale ya kanuni na sheria, sisi tukafumba macho ili kiwanja kiweze kuendelea kutumika. Hapana. Hata kamati ikipita leo, refari pale akaenda akakuta kiwanja hakifai, hawezi kuendelea na mchezo, kwa sababu katika sheria 17, sheria mojawapo ama kanuni mojawapo inampa maamuzi pia mwamuzi kuweza kuendelea na mchezo ama kutoendelea na mchezo kama uwanja haukidhi matakwa yale ya kikanuni na sheria namba 1. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Bwana Lugano, katika hilo eneo hatuwezi kuwa na mchezo, yani tutahakikisha kanuni zetu na ile sheria namba 1 inasimama vizuri ili michezo yetu iweze kuchezwa katika yale mazingira ambayo kila mmoja anatamani kuweza kucheza. Kwa hiyo nikutoe shaka tu kwamba uwanja ulifunguliwa baadaye ukafungiwa, ni katika enforcement tu ya kuhakikisha kwamba vilabu vina comply, timu zina comply ili michezo yetu iweze kuchezwa katika viwanja salama.
Asante sana.
Yeah.